Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili leo imetoa taarifa kwa umma kufuatia video ambayo imesambaa usiku wa jana kuamkia leo ikimwonyesha Prof.Jay akiwa ICU pale kwenye hospitali hii ya taifa akiendelea kupigania uhai wake baada ya kuwa na taarifa za kwamba anaugua kwa kipindi kirefu. Sasa video hii ilichapishwa na application ya Mange Kimambi, kitu ambacho kimelaaniwa na watu wengi sana kwa sababu si cha kiungwana na haikubaliki kabisa. Sasa leo hii asubuhi taarifa imetoka kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo inasomeka kwamba ufafanuzi wa taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ndugu Joseph Haule ama Prof.Jay. Na taarifa hii imetolewa leo tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 ambayo inasomeka: kuna video iliyosambazwa na mtandao wa kijamii wa Mange Kimambi ikimwonyesha ndugu Joseph Haule ama Prof.Jay ambaye anapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili Upanga. Uongozi wa hospitali unapenda kutaarifu umma kwamba video hii haijarekodiwa na kusambazwa na hospitali. Tunahudumia wagonjwa takriban 3400 kwa siku, wakiwemo wananchi wa kawaida, viongozi wakuu wa serikali, wanasiasa na watu wengine, kwa kuzingatia taaluma, maadili, utu na faragha. Tumesikitishwa sana na tunalaani vikali kitendo hiki kilichofanywa cha mtu kurekodi video ya mgonjwa anayepigania uhai wake katika chumba cha wagonjwa wenye kuhitaji uangalizi maalum ama ICU na kuisambaza kinyume na taratibu za hospitali. Hiki ni kiwango cha juu ya kukosa utu na maadili. Tunatoa pole kwa mke wa Prof.Jay, familia na jamii nzima iliyoguswa na tukio hili. Tunawaomba wananchi na watumiaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Upanga na Mloganzila kuendelea kuwa na imani na hospitali hii pamoja na kuheshimu taratibu za hospitali. Tunafuatilia kwa karibu tukio hili ikiwemo kuwasiliana na mamlaka husika ili kubaini chanzo cha video hiyo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma Aminieli B Aligaesha kutoka katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo baada ya jana kuwa na hizo taarifa na hiyo video kuwa imewekwa kwenye application ya Mange Kimambi, watu wengi sana huku mtandaoni wamekuwa kilani kwa sababu kitu kama hiki si cha kiungwana kabisa, kuweza kumuonesha mtu ambaye anapigania uhai wake kwenye mitandao ya kijamii ama kugeuza kuwa habari. Sasa hospitali ya taifa leo Muhimbili imeamua kuja na tamko hili ambapo walikuwa na ulazima wa kufanya hivi kwa sababu wao ndio wa lengo, kwa maana ya kwamba mgonjwa yupo katika hospitali yao. Kwa hiyo walikuwa na kila namna ya kutoa ufafanuzi ama taarifa kwa umma ili at least kuondoa hii sintofahamu ambayo inaendelea huku na maswali mengi ambayo pengine yalikuwa yanakosa majibu. Tuseme tu pole kwa mke wa Prof.Jay na familia yote kiujumla, na ukifahamu kwamba hakuna mtu ambaye amependezwa na tukio hili ambalo limefanywa na Mange Kimambi kupitia application yake Mange Kimambi app. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kuendelea kutembelea mitandao ya kijamii na ukatufollow huko kupitia Instagram, Facebook na Twitter.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.